Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Tulichukua muda kukaa sawa kwa sababu jambo linaumiza. Linaumiza. Tulichukua muda kidogo.
Okay. Lakini pia kuna hali yoyote ya faraja ambayo ilikuja baada ya siku kuondoka hapa?
Baada ya nyewe kuondoka na kesho yake niseme ambayo ndo jana, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ndio.
Moja. Kwa maana yake mara yako ya kwanza kushika 200,000 toka umezaliwa ama toka ukiwa mkubwa hivi?
Tangu nimezaliwa.
Embo utani.
Ni kweli.
Haujawahi kushika 200,000?
Hapana.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao kila siku wanakuwa wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti. Sasa leo hii nimefika nyumbani kwa mama huyu ambaye ana matatizo. Matatizo yake makubwa ni mtoto wake kufanyiwa vitendo vibaya, si ndio, ambavyo sio vizuri. Alibakwa na babake zaidi ya mara mbili, ikamsababishia ujauzito akiwa na miaka 10, basi akaja akajifungua na mpaka sasa hivi hapa ana mtoto mkubwa kabisa wa mwaka mmoja na miezi 8, na yeye sasa hivi ana umri wa miaka 13. Kesi iliendelea na baba akafungwa miaka 60 jela, maisha yao yakawa magumu, wakaendelea kuteseka. Tulirusha habari jana, leo hii tumepata chochote kitu, tumemletea hapa. Endelea kuwa na sisi ukasikilize kila kitu. Mtazamaji, mama mwenyewe huyu hapa, tutazungumza naye tuweze kujua kwa upande wake nini kilichoendelea mpaka leo hii toka tulipofanya interview juzi. Tutajua mengi. Habari za sasa hizi?
Salama, habari yako kwema?
Salama, kwema.
Kwema, karibuni tena.
Asante bwana. Ulitegemea kama tutakuja leo hii?
Hapana, sikutegemea, amenifanyia surprise.
Yeah, hatujakupigia simu wala chochote.
Ndio.
Afya vipi lakini toka majuzi wewe na familia yako?
Nashukuru Mungu tunaendelea hivyo hivyo. Siku zinasogea, watoto wana mafua mafua kidogo hawajambo.
Okay. Nimekuta mbaki na watoto wako wawili, hususan yule wa binti yako, lakini pia na mtoto wako kama wewe wa mwisho.
Ndio.
Tufahamu wengine wako wapi?
Wengine wameenda shule, huyo mkubwa mwenye mtoto kaitwa na mjomba wake mara moja.
Okay.
Ila hana muda mrefu ataingia.
Anarudi sasa hivi ama anarudi jioni?
Hatachukua muda mrefu sana kama akiwa kupata usafiri kwa sababu ni hapo Chanika sio mbali.
Na hii ni mara kwa mara anakuwa anaitwa labda anaenda kule ama ikoje?
Hapana, ni leo tu alimuita mara moja.
Alikugusia pia sababu ya kumuita?
Alimuita mara moja, alisema kuna nani viatu vya watoto alitaka wakachukue kule.
Okay. Juzi tuliwaacha kwenye majonzi mazito sana. Wote kwa pamoja mlikuwa katika hali moja nzito sana, mlikuwa mnalia wote. Hali ilikuwaje baada ya sisi kuondoka?
Tulichukua muda kukaa sawa kwa sababu jambo linaumiza. Linaumiza. Tulichukua muda kidogo.
Okay. Lakini pia kuna hali yoyote ya faraja ambayo ilikuja baada ya sisi kuondoka hapa?
Baada ya nyewe kuondoka na kesho yake niseme ambayo ndo jana, baadhi ya watu walinipigia simu kunifariji, kunipa pole, na baadhi ya wengine wamehitaji kuonana na mimi, wanahitaji kuona ninapoishi. Na kuna mwingine ni sijui ni kijana au ni kwa sababu sijaonana naye. Anasema yeye katoka kidogo kasafiri, ila akirudi mwezi wa 6 mwishoni ataweza kumpatia hiyo cherehani huyo binti.
Okay.
Ndio.
Habari hiyo tulirusha jana, na jana nadhani jana, si ndio eh? Toka jana mpaka leo hii kuna namna yoyote labda watu wamekuchangia?
Ni jana ile ile kuna mtu alinitumia shilingi 5,000 na ndio huyo tu ndio aliweza kutuma.
Okay.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo kwa upande wako wewe ulipata shilingi 5,000 tu.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi simu zinaendelea kupigwa ama bado watu hawajaendelea kuchangia?
Wananipigia kwa kunipa pole na kunifariji pia. Ndio hivyo, kuna mama mwingine naye yuko Ulongoni hapo naye akasema atakuja afahamu ninapoishi. Ndio.
Sawa. Sawa, si tumefika hapa kwa ajili ya kujua maendeleo yako na kile ambacho wewe umepata kwa upande wako, si ndio eh? Na ndo sababu ya kuja hapa. Na kwa ujumla nadhani ni hatua tu. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa na watu wataendelea kujichanga zaidi na zaidi.
Sawa.
Lakini pia mimi kwa upande wangu pia nimefanya michango.
Ndio.
Nikapata watu wawili wakanichangia pesa ambayo inakidhi kulipia kodi.
Ndio. Nashukuru sana.
Sawa eh?
Asante sana, nashukuru.
Ambaye kodi hiyo ni ya 20,000 20,000 kwa mwaka mzima.
Asante sana, nashukuru.
Umenisikia eh?
Asante.
Hiyo inakuwa kama 120,000, si ndio?
Asante, nashukuru.
Lakini pia nimefanikiwa kupata hela ya mtaji ulikuwa unahitaji
Nashukuru, asante.
ambaye ni shilingi 200,000.
Asante, nashukuru.
Ushanielewa? Kwa nadhani baada ya hapo nilikuwa nataka tufanye kitu kimoja cha msingi. Nitakukabidhi hela ya kodi.
Ndio.
Nikishakukabidhi hela ya kodi, tutamlipa huyo mama alafu atuwekee umeme, aite mtu wa umeme sasa hivi atuunganishie.
Sawa sawa.
Tuweke na balbu kabisa, mimi nataka niondoke taa zikiwa zinawaka hapo ndani.
Asante sana, Mungu awabariki jamani.
Umeshanielewa eh?
Ndio.
Ni watu wawili tu wamenicheki na hao ndo ambaye niliongea nao, tukazungumza kwa kina, wakafanya huo mchango, nikawaelezea, wakasema sawa, tunatuma. Kwa hiyo wamenitumia hela ambayo inakidhi kabisa vile vyote ambavyo ulikuwa unavihitaji.
Asante sana, Mwenyezi Mungu atawalipa jamani. Mimi sina cha kuongea.
Sawa sawa.
Ila Mungu ndo atawajalia mlipotoa jamani. Nashukuru sana.
Kwa mwaka mzima utakuwa ndo mwaka ambao wewe utakuwa unaishi tu, hautogharamika na chochote kwa sababu utakuwa tumeshalipia swala la nyumba mwaka mzima.
Asante sana, Mungu awajalie.
Umeshanielewa eh?
Asante.
Lakini pia na mtaji, na nategemea nitakapokukabidhi utafanya haraka zaidi, ikiwezekana hata kesho unafanya, yani kuanzia leo hii unapangilia kila kitu hadi kesho unakuwa ushaweka kila kitu, si kesho kutwa tukija tuje tukuungishe ukiwa unafanya biashara yako ya samaki.
Sawa, asante, nashukuru.
Na tutegemee labda utafanyia maeneo haya haya.
Ndo hapa hapa maeneo haya.
Kwa namna moja ama nyingine hii itakupa nafasi ya kuweza kuyaishi maisha yako uliko unahitaji kwenye hali ya upambanaji zaidi.
Ndio.
Kwa upande wako wewe, toka ukiwa unajitambua mpaka sasa hivi ushafanya biashara ngapi tofauti tofauti?
Ni nyingi sana.
Unaamini sasa hii ambayo unaenda kuifanya itafanikiwa?
Na imani nitafanikiwa kwa sababu kwa hapa mtaani kwetu hakuna anayefanya hiyo biashara.
Na watu wanahitaji pia?
Na wanahitaji, ndio.
Kweli?
Ndio, kwa sababu ni mboga lazima watachukua.
Yes. Sawa, washukuru ndugu zetu ambao wametuchangia hii ya kwanza, na nina hakika baada ya hii habari watu wataendelea kujichangisha zaidi na zaidi.
Sawa.
Washukuru sasa.
Nashukuru sana jamani, Mungu awajalie, awazidishie mlipotoa. Mimi sina cha kusema zaidi ya shukrani. Yote namkabidhi Mungu, ndo mwenye kila kitu. Nasema asante sana.
Okay.
Sikutegemea. Sikutegemea. Mungu awalipe.
Nami asante sana. Tumerusha kipindi jana tu, jana kutokea tumekirusha mpaka sasa hivi nadhani hata siku moja hakijamaliza masaa 24.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini tumeona matokeo yamekuwa mazuri kwa haraka haraka, tumeshukuru pia.
Na mimi nashukuru.
Na hakika hata pia kwa upande wako watu wataendelea kuchangia na mambo yatakuwa vizuri zaidi, sawa eh?
Sawa sawa.
Sawa mtazamaji, ninakwenda kumhesabia huyu mama pesa ambayo nimekabidhiwa, si ndio, maalum kwa ajili ya kumpatia yeye, si ndio, ili aweze kufanya kile ambacho alikuwa ameagizwa. Ya kwanza hii hapa ambayo ninayo shilingi 200,000, hizi hapa. Hizi ni kwa ajili ya mtaji. Unaweza kuhesabia watu moja baada ya nyinginewe, ziweke zote kwa pamoja hivi. Ehe. Na hii huku chini iweke sawa. Anza kuhesabia, unaweka kwenye nguo hapo. Moja.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Maana yake sana shilingi ngapi?
200,000.
Kwa haraka haraka, mara ya mwisho kuishika 200,000 ilikuwa ni siku gani?
Ndio mara yangu ya kwanza, mara ya kwanza kabisa nishika 100,000.
Mara yako ya kwanza ni kivipi?
Kipindi cha nyuma kabisa nilivyokuwa naenda mahakamani waliwahi kunichangia changia wananchi wa hapa hapa, nikawa nimepata 100,000 kwa ajili ya nauli ya mahakamani.
Okay. Kwa maana yake mara yako ya kwanza kushika 200,000 toka umezaliwa ama toka ukiwa mkubwa hivi?
Ndio. Tangu nimezaliwa.
Embo chotani.
Ni kweli.
Haujawahi kushika 200,000?
Hapana, sikuwahi.
Kwa hii ndio ya kwanza.
Ndio ya kwanza, ndio.
Sawa, ziweke kwenye nguo hapo. Baada ya kupata hiyo sasa ya nini tumesema? Hiyo ni ya mtaji ambayo ni shilingi 200,000, si ndio?
Sawa.
Sawa, tunakuja sasa hizi hapa pesa zinginewe ambazo ni kwa ajili ya kodi. Kodi ya mwaka mzima ni shilingi 240,000, sawa?
Sawa.
Kwa miezi 6 ni 120,000.
Ndio.
So nadhani hapa sasa hesabu pia hii hapa tujue inafikia ngapi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Inakuwa 200,000.
Ndio.
Hii hapa pia shilingi ngapi?
1, 2, 3, 4, 240,000.
240,000.
Ndio.
Ambaye ni kodi ya muda gani?
Ya mwaka mmoja.
Mwaka mzima.
Ndio.
Kwa maana yake hapa we biashara yako ni kutafuta hela ya akiba, biashara yako ni kuendelea kuweka mtaji wako endelee kudumu, lakini biashara yako itakuwa ni ya kulipia umeme tu mwaka mzima, unakuwa haudaiwi.
Asante, nashukuru.
Na naamini utashirikiana na mtoto katika namna kubwa na kuhakikisha unafanya biashara katika hali ya ukubwa.
Sawa.
Si nataka ufanye biashara ambayo kila mtu atatamani kuja kununua samaki hapa.
Sawa.
Unaanza na vile vidagaa vya mafungu au?
Ndio.
Na vile nadhani watu ndio wanapenda sana.
Sana.
Na kipindi hichi cha baridi na kachumbari pembeni na pilipili.
Nakuwa vizuri.
Yeah, ugali mkubwa. Kwa hiyo hapo tayari tumepata hela ya kodi pamoja na hela ya mtaji.
Sawa, nashukuru sana.
Imekuwa 440,000.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza pia unaishika.
Naishika mkononi.
Kwa haraka tu, hata siku nzima haijatimia tayari Mungu kakubariki umepata ulichokipata.
Namshukuru sana Mungu kwa kweli.
Hiyo pia ndo dhamana niliyopewa na watu ambao wamenichangia kwa ajili ya kukuletea wewe.
Sawa, nashukuru.
So mama mwenye nyumba atakubali kuweza kutuwekea umeme sasa hivi?
Ngoja nikaongee na nikamuite aje.
Eti.
Nahisi kama fundi wake hayuko mbali inawezekana. Kamuite bibi kule kwa.
Jamani, mabinti zake ndo hivyo hawa hapa wameshafika wote kwa ujumla, wawili wa shule lakini pia na mama mwenye mtoto amefika. Bwana, yuko hapa na mtoto wake. Kwa hiyo mambo mazuri, tumekabidhi hiyo hapo. Mimi naendelea kujichanga kama watu watanicheki, maana naona nimeweka namba yako lakini watu wanaonifahamu mimi na wanajua utendaji wangu wa kazi wameamua kunitumia mimi pia moja kwa moja, wameniuliza. Tumefanya jana mazungumzo, baada ya kufanya mazungumzo ndo nikapatiwa hiyo pesa, si ndio? Kwa maana hiyo maana yake ni kwamba wakiendelea kunichangia mimi kwa kunipa mimi ili nilete pia nitapokea kama ambavyo nimefanya hivyo, mpate 5,000 mimi nipata 400,000 na ngapi?
Na 40.
440,000, si ndio?
Ndio.
Ambayo nimeileta.
Ndio.
Riziki yako bado ipitie kwangu, ipitie kwako, zote ni za kwako.
Nashukuru sana.
Sawa eh?
Ndio.
Na ni watu wawili tu walionipatia.
Nashukuru, Mungu awajalie jamani.
Amina. Mtazamaji, tumeshampa mama huyu pesa hii hapa. Tunataka tusimamie tuhakikishe taa za ndani zimewaka, na kwa namna yoyote nina hakika ni swala la kuswitch tu na taa inawaka. Tunampa nafasi aweze kuzungumza naye. Akishazungumza naye tutajua hapo hapo nini kinachoendelea. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.